Mtazamaji wa kipindi cha SundayTalks, leo tumekutana kwa mara nyingine tena kwa ajili ya kuzungumza na kijana mwenzetu ambaye yeye anapatikana katika kanisa la TMC Msasani, na leo atakuja kutueleza yeye anatoa huduma gani kanisani. Na bila kupoteza muda, karibu mgeni wetu, na utuambie wewe unaitwa nani na unatoa huduma gani kanisani. Karibu sana.
Asante, asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa majina ninaitwa Frank Msafiri Robert. Ninapatikana TMC Msasani. Huduma yangu mimi ni mwimbaji.
Na umesema kwamba ni mwimbaji, na tungependa kufahamu kwamba wewe ni mwimbaji katika, labda unaimba katika kwaya au unaimba praise and worship team, kwa sababu katika uimbaji umegawanyika katika sehemu nyingi. Kwa hiyo tungehitaji kufahamu kwamba unaimba praise and worship team au unaimba kwaya maalum kanisani
Yeah, of course mimi ninaimba kwaya maalum.
na kwaya
Inapatikana hapa hapa TMC, inaitwa New Generation Choir.
na kwaya ya vijana.
Ndiyo, kwaya.
Na kama ni kwaya ya vijana, tunaamini kwamba katika kwaya ya vijana kuna muunganiko mwingi sana wa vijana. Sasa kama wewe ni kijana, tungehitaji kufahamu labda story kwa ufupi tu kwamba mpaka ukaja kujiunga katika kwaya hiyo ya vijana uliwezaje, au nini kilikushawishi mpaka ukaingia kwenye kwaya hiyo?
Ndiyo. Ni kweli ndugu mtangazaji, nashukuru kwa nafasi hii. Ni kwamba mimi kitu kilichonivutia kujiunga kwenye kwaya ni kitu ambacho ninapenda toka nikiwa mdogo. Ni kitu ambacho ninakifanya kipo damuni, sio kwamba ninafanya kwa ajili nimeona mtu, hapana. Ni kitu ambacho ninafanya tangu nikiwa mdogo, nilikuwa natamani sana kupata nafasi kama hii. Ninamshukuru Mungu pia hata kwa nafasi kwa kuweza kunifikisha hata kwa nafasi niliyofikia sasa.
Na umesema kwamba huduma ya uimbaji ipo damuni, na sio kwamba ni wote ambao tumebahatika au tumejaliwa karama hiyo ya uimbaji. Sasa kama ni huduma ambayo uko nayo ndani ya moyo na hujashawishiwa na mtu, na tungependa kufahamu katika huduma yako ya uimbaji ni faida ipi au ni baraka ipi ambayo unaipata kutokana na huduma yako ya uimbaji?
Ndugu mtangazaji, ninashukuru kwa nafasi tena nyingine. Ni kwamba mimi faida ninazopata katika uimbaji huu, faida ni nyingi sana, nyingi haziwezi kuelezeka, siwezi kuzielezea, ila nyingi ambazo ninazoziona ni kama kwenda watu wanaokoka kwa kupitia nyimbo, kwa kupitia uimbaji wangu. Watu wanabadilika, maisha yao yanabadilika kupitia uimbaji huu tunaotumia, tunaofanya. Kweli.
Na umesema kwamba watu wanaokoka, katika watu mpaka wanakuja kuokoka ni kwamba mnakuwa mnaenda kuwahubiria kupitia nyimbo au wanapokuja kanisani ndipo wanapookoka? Na ni jinsi gani ambavyo mnafanya au ni jinsi gani ambavyo kupitia huo uimbaji wako watu wanaokoka?
Yaani ni kupitia mikutano mbalimbali tunayofanya, mialiko mbalimbali tunayofanya kama ni Generation Choir. Kwa maana kupitia kikundi chetu watu wanabarikiwa, kupitia kikundi chetu watu wanaokoka.
Na kwa hivi karibuni mshapata mwaliko au mshaenda nje ya nchi au hapa hapa Dar es Salaam au nje ya mkoa wa Dar es Salaam kama kikundi?
Hapana, yani kama kikundi tuna mialiko mingi sana ndani ya mkoa na nje ya mikoa, ila hatujabahatika kupata mwaliko wa nje ya nchi. Ila tunakoelekea nadhani Mungu atatusaidia, tutapata mialiko mingi ya nje ya nchi.
Na kwa ufupi sana, labda utuambie kwamba muda wako kama kijana, tunaamini wewe ni kijana bado una nguvu, unaweza kufanya vitu vingi. Sasa muda wako unaupangiliaje, muda wa kufanya mambo yako ya nje ya huduma ya uimbaji na mpangilio mzima wa ratiba yako ya uimbaji, mazoezi mpaka ibada ya Jumapili unakuja kufanya ibada, mpangilio wako unakuwa vipi?
Ninashukuru sana mtangazaji kwa nafasi tena hii. Ni kwamba muda wa mazoezi huwa kwa wiki moja tunafanya zoezi mara mbili. Kuna Ijumaa na Jumapili liheso, tunafanya liheso kwa ajili ya kwenda kuhudumu Jumapili siku yenyewe. Changamoto kuhusu muda wa zoezi, muda unakuwa ni mchache sana kuliko, yani muda nakuwa nabana sana na kazi kuliko, yani napata nakosa sometimes nakosa hata muda wa kuja zoezi. Sasa mimi ninachofanya ule muda wa Jumapili, kwa sababu baada ya ibada kuna muda wa mazoezi. Ina maana ule muda nafanya mazoezi, yani nafanya mazoezi kwa sababu najua wiki nzima sitafanya mazoezi tena.
Nikija Jumapili, hata kama nikikosa Ijumaa kufanya zoezi, nikija Jumapili kwenye Yesu, maana tayari nakuwa na miliki yale, hata kama nikisema kwenye performance nafanya vizuri.
Sawa sawa. Na umesema kwamba Jumapili zaidi ndio unapata muda wa kufanya rehearsal na kufanya mazoezi zaidi mpaka kuweza ku manage na muda ambao unakuwa wa wiki au siku za katikati ya wiki. Sasa hiyo Jumapili labda na mnafanya baada ya ibada au kabla ya ibada?
Jumapili huwa tuna asubuhi ile saa 3:30 huwa tuna rehearsal kwa ajili ya kwenda kufanya performance ya Jumapili. Alafu Jumapili baada ya ibada ile mida saa 9 saa 10 tunakuwa na zoezi hadi saa 12 jioni. Na muda wote wa zoezi ule.
Sawa sawa. Na mbali na huduma hii ambayo unaitoa ya uimbaji kanisani, labda maisha ya nje ya huduma ya uimbaji, ni kitu gani ambacho unajishughulisha nacho kama kijana?
Ni kweli uwezo kwa unafanya huduma ya Mungu una kazi, lazima uwe na kazi ya kukusaidia kwa sababu kuna michango mbalimbali pale lazima inatakiwa utatoa kama mwanakwaya.
Ya, ni kweli.
Kweli mimi nafanya kazi. Mimi napatikana nafanya kazi sana industry.
Ya. Na labda kwa ufupi ni kiwanda gani labda watu wangependa kufahamu?
Ni kiwanda kinachojishughulisha na mambo ya rasta za wanawake.
Oh, kwa hiyo kwamba nikihitaji kupata rasta na kuona wewe.
Yeah.
Sawa sawa. Mpenzi mtazamaji, kama tunavyopata wasaa wa kumsikiliza ndugu yetu hapa anaitwa Frank ambaye anatoa au anafanya huduma ya uimbaji kanisani kwao, na kama kijana tumemsikia ambavyo yeye anapangilia ratiba zake mpaka kuweza kutoa huduma yake ya uimbaji. Hivyo kama kijana labda umemsikia alivyosema, tunahitaji kuona vijana zaidi tunaamka, tunafanya na tunawekeza nguvu zaidi katika kumtumikia Mungu. Na nirudi kwako ndugu yangu Frank.
Ndio.
Katika huduma kama hizo tunaamini kwamba kuna changamoto zake. Labda ungetueleza changamoto gani kwa ufupi tu kwamba unakutana na changamoto gani katika huduma hiyo ya uimbaji?
Changamoto sana sana ninayokutana nayo ndugu mtangazaji ni changamoto ya sehemu ninapoishi, ninaishi mbali. Kuja kufanya zoezi kwa sababu sehemu tunakusanyia sehemu ya mazoezi, sehemu ya kufanyia zoezi ni hapa kanisani, hatuna sehemu nyingine. Kwa hiyo umbali naoishi na muda kuja kufika hapa unaweza kukuta muda wa mazoezi ushaisha. Hiyo ndio changamoto ninayopata.
Na sawa sawa. Na kutoka unakoishi, unasema unakoishi ni mbali, na unaishi sehemu gani labda mpaka kufika kanisani kwako?
Nipo mimi ninapatikana Mbagala.
Unapatikana mbali, ni kweli, kwa sababu ukiangalia muda uliopo na safari ya kutoka Mbagala kufika Mikocheni ni mbali. Na unawezaje kuweza kujiepusha na hizi changamoto au kuweza kuzikabili hizi changamoto?
Ili kuweza kuziepuka changamoto kama hizo za kwamba unaweza ukatoka kule saa 12 kuja kufika huko saa 2 hadi saa 3 mazoezi yaisha, kwa sababu mazoezi yanaanza saa 2 kamili yanaisha saa 3. Ni saa moja tu la mazoezi la siku ya Ijumaa. Naweza nikafika hapa nikakuta mazoezi yameshaisha. Sasa changamoto mimi ambazo, yani kitu ambacho mimi huwa nafanya ni kwamba muda mwingi huwa nafanya hii Jumapili ila asubuhi Yesu, afu na baada ya ibada mazoezi ndio muda mwingi ninaofanya sana mazoezi mimi. Licha ya hapo hata nyumbani pia huwa nafanya zoezi.
Na nyumbani pia kama kumbe ni jambo jema ambalo unalifanya kwamba kumbe hata muda anapoupata awapo nyumbani ana uwezo wa kufanya hata mazoezi akiwa nyumbani. Kwa hiyo si tu kwamba akija kanisani ndio anaweza akafanya mazoezi, hata akiwa nyumbani tumesikia kwamba anaendeleza mazoezi. Na umesema kwamba unapokuwa nyumbani unaweza ukafanya mazoezi.
Ndio.
Na labda katika kufanya mazoezi unakuwa peke yako umejifungia chumbani au kuna sehemu ambayo unafanya mazoezi?
Uzi ninakuwa ndani kwangu special, yani ninafunga mlango, ninafungulia muziki wangu beat, nina beat za kwaya. Ndio, nina beat za kwaya kwamba wimbo fulani unaimbwa hivi. Ndio maana hata kama nikiweka beat najua wimbo huu unaimbwa hivi, wimbo huu unaimbwa hivi, inakuwa ni rahisi kwangu. Hata kama ninapokuja kufanya zoezi hapo hiyo jamii inakuwa ni rahisi kwa mwalimu kumrahisisha kwa sababu ninakuwa nimeshafanya mazoezi nyumbani.
Na kama kijana ambaye unatoa huduma ya uimbaji kanisani, tungependa kuona vijana wanainuka na wanatoa huduma kama hizo ambazo unazifanya kama uimbaji na huduma nyingine. Kama kijana unawashauri nini vijana wenzako au unawaambia nini vijana wenzako katika huduma ambazo zinapatikana kanisani?
Nashukuru sana mtangazaji. Ni kwamba huduma, yani huduma kama huduma ni kitu ambacho mtu kaitiwa na Mungu. Ila kwa mimi ninavyowapenda kuwashauri vijana wenzangu, Hakuna kitu cha yani, hakuna kitu kizuri cha kufanya kama kufanya huduma ya Mungu.
Ndio.
Ndio.
Na labda kijana akajitokeza akasema, mimi na karama au mimi na huduma ambayo na imani Mungu amenipa ndani yangu, labda kwa ufupi tu au kwa ukaribu, unaweza ukamwambia nini au unaweza ukamwambia apite njia gani na njia gani ili waweze kufikia kama hapa ambapo umefikia mpaka unaimba kanisani.
Njia ni changamoto, vitu ambavyo napitia mimi sio vitu vigumu sana. Ukiwa na Mungu, ukimwamini Mungu, kila kitu kinakuwa ni rahisi. Ndio. Vitu kama mazoezi, yani ni jitihada tu katika mazoezi. Ukifanya mazoezi sana inakuwa si hakuna kazi nyingi.
Sawa sawa. Ndugu mpenzi mtazamaji wa kipindi cha SundayTalks, leo tulikuwa na mgeni wetu ambaye tumemwalika na ameweza kutueleza mambo mengi ambayo anakutana nayo kama kijana au ambaye anayafanya kanisani. Ametuambia yeye ni mwimbaji ambaye ametuambia anaimba kwaya inayoitwa New Generation, si ndio? New Generation ambayo inapatikana kanisa la TMC Msasani, kanisa liko Mikocheni, na unaweza ukalitembelea, sio mbaya ukatoa muda wako na ukaja ukajionea vijana wanavyofanya huduma, jinsi ambavyo Mungu amewabarikia vipawa vya kutoa huduma zao. Na tusiishie hapo, watu wangependa kufahamu wewe katika mitandao ya kijamii upo?
Ndio. Katika mitandao ya kijamii hapana, sipo, ila na mpango huo
Sawa sawa. Mpenzi mtazamaji wa kipindi cha SundayTalks, na leo tumefikia mwisho wa kipindi chetu, na nikushukuru wewe ambaye umetoa muda wako wa kuweza kutazama kipindi hiki, na nikualike tena siku ya Jumapili muda kama huu wa kuanzia saa 9 mpaka saa 10 tutakuwa na kipindi hiki tena, na tutakuwa mgeni ambaye watu wengi sana watatamani kumsikia akiongea nasi. Hivyo ni kualike tena siku ya Jumapili, usikose kufuatilia kipindi chetu ambacho kinaruka muda wa saa 9 mpaka saa 10, na usikose kutazama TMC Television.